Hello kwa mara nyingine tena, ndugu watazamaji, nipo kwenye mwendelezo wa ile video yangu ya kwanza. Tuliishia pale kwenye kutafuta parking, so nadhani utakuwa unaona, ila bado hatukuweza kupata parking, lakini bado tunatembea tembea kama tutapata. So lakini nimesema niendelee kuchukua matukio ili niweze kukuonyesha au niendelee kukuonyesha namna ambavyo jiji la Toronto linavyoonekana. So kama unavyoona bado hatujapata parking na tunaendelea, lakini naendelea kuchukua matukio, naendelea kukuonyesha maeneo tofauti tofauti ambayo yapo ndani ya jiji la Toronto. So kama unavyoona kwenye kipindi hichi ambacho tulipokuwa tumekuja, kuna baadhi ya maeneo mengi haswa hizi barabara kidogo walikuwa wanazifanyia ukarabati, inamaanisha kwamba walikuwa wanazitengeneza tengeneza. So ndio maana kuna baadhi ya sehemu unakuta kama kuna mavyuma vyuma yamewekwa yamebandikwa bandikwa, so wanakuwa wanatengeneza ile mifumo kwa sababu kuna reli zinapita, so kitu kama hicho. So ndugu mtazamaji, kwa hiyo tumepata parking, tumepaki gari, sasa ndo tunaingia sasa kwenye jiji lenyewe kama unavyoona hapo sasa. Hilo sasa ndo jiji la Toronto, nadhani utakuwa unaona uzuri wake na mandhari na mazingira yalivyo. Jiji limetulia, jiji ni safi, hamna kelele, wewe tu mwenyewe na kuenjoy kwako. Mahoteli kama yote popote unapotaka unaingia, unaenjoy safi. Maeneo yapo tofauti tofauti, lakini kuna sehemu pia ningependa nifike, lakini sijajua kama nitafika kwa sababu sijajua utaratibu wake ni wapi, kule kwenye CN Tower. So nadhani utakuwa unaona. Kwa hiyo mijengo kama yote ni mijengo mizuri, ni magorofa ambayo yameenda hewani. Kwa hiyo na kiufupi jiji la Toronto limetulia haswa, lakini kwenye hili eneo kwa sababu maeneo yapo tofauti tofauti, kama hapo pameandikwa downtown yo hiyo nini sijajua hapo kuna baadhi ya maandishi wanaandika kilugha, sijajua wanaandikaje. So lakini najaribu kukuonyesha, najaribu kukutembeza, najaribu kukupatua ili uweze kuona namna gani jiji la Toronto lilivyo na uzuri wake. So kuna hili eneo ambalo sasa hivi ninaloenda, panaitwa Queen Elizabeth Park. So nitaenda kukuonyesha namna gani ambavyo panavyoonekana na yeah, so tutaangalia jinsi ambavyo lilivyo hilo eneo. Ni eneo la historia na limepewa jina la Malkia Elizabeth mama yake. Yeah, so kitu kama hicho. So na kama mnavyoona maisha ya Ulaya ndo huyo ni mzungu, lakini madawa yamemwathiri kama hivyo unavyoona, so hajielewi, hajitambui, amelala akiwa ameinama hivi. So guys, haya ndo maisha ya Ulaya. So ndo maana waga wengi tunahimizana, unapokuja huku uje na akili yako, usilete shobo, usije na akili kwamba ya starehe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwenye maisha kama hayo, so ni kuwa makini. So nisiongee mengi. Kwa hiyo tumefika kwenye sehemu husika, eneo husika, na hayo ndo mazingira kama unavyoona watu wengi wanakusanyika hapo. Nadhani utakuwa unaona ndugu mtazamaji. So hilo ndo eneo ambalo linaitwa Queen Elizabeth. Halafu kuna sehemu pameandikwa, kuna maandishi yameandikwa Toronto. Kwa hiyo na pia nitakuonyesha ndugu mtazamaji ili uweze kujifunza. So ukiangalia kwa mbali pale unaona ni kuna bendera ya Ukraine, lakini kuna mwingine anaweza kwambia mbona kama hapo sio Canada, panafanana na Ukraine. Hapana, sio Ukraine. Hiyo ni bendera imewekwa, lakini sijajua kwa maana imewekwa kwa maana gani, lakini nadhani yale maandishi yatakuwa yanajionyesha, na kule mbele utakuwa unaona kuna bendera. So maandishi pale yanajieleza ni Toronto na bendera ya Canada ile kule mbele juu inapepea. So ndugu mtazamaji, hilo ndiyo eneo linaloitwa Queen Elizabeth. Naamini watu ambao wanaotokea Canada watakuwa wanalifahamu hili eneo, na ni sehemu ambapo pametulia na pia hapana bugza nyingi. Ya nadhani utakuwa unaona pia kuna watu aina tofauti tofauti, na pia kitu ambacho nilichojifunza kwamba kuna watu wa aina tofauti tofauti. Kwenye hili jiji la Toronto nimeona wengi ni wa China na pia Wahindi ni wengi sana. Hawa ma Asian hawa wanakuwa ni wengi sana, lakini sana sana ni wa China na Wahindi.
Sijajua kama kuna makabila mengine, lakini kwa muonekano, kwa sababu ni watu ambao wanafanana fanana kidogo, lakini unaweza ukajua huyu ni Muhindi au huyu ni Mchina au wanafanana. Na pia kwenye lugha wanazoongea nimejifunza hicho kitu pia, ni Wachina wengi na Wahindi pia. So ndugu mtazamaji, nadhani utakuwa unaona hilo eneo jinsi ambavyo lilivyo, nadhani utakuwa unaona na unajifunza hapo. Kama unavyoona Toronto pameandikwa kama hivyo na maandishi yanasoma, na picha pale imewekwa Queen Elizabeth, picha yake, picha ya mama yake nadhani hivyo. So kama unavyoona, hayo ndo maisha ya mtaani ndani ya jiji la Toronto, na bendera inapepea kama unavyoona. Kwa mbele kule nikiangalia vizuri naliona lile CN Tower. Nilikuwa natamani nifike, lakini kulingana na muda hauruhusu, so sikuweza kufika kwenye lile eneo ambalo linaitwa CN Tower. Ni sehemu ambayo pastoria kama ilivyokuwa kwa Marekani, kuna lile linaitwa Statue of Liberty, lile yani kule kuna ule mwanamke ambaye aloshika mwenge. Kwa hiyo hili ni miongoni mwa historia ya Marekani. Kwa na huku Canada pia miongoni mwa historia yao ni hilo CN Tower. Si, vipo vitu vingi au maeneo mengi ambayo ya historia, lakini kwa nini ambalo lina historia kubwa na watu wengi wanapenda kulitembelea ni miongoni mwao ni hilo CN Tower. Nadhani watu wa Canada pia wenyewe wanajua na wanafahamu. So guys, hayo ndo maisha ya mtaani na hayo ndo maisha ya Canada. Nadhani utakuwa unaona na pia nadhani utakuwa unajifunza pia hapo maisha namna alivyo. So hapo nadhani utakuwa unaona kuna laini ndogo ndogo, hizo ni njia za reli, zile reli za umeme. Kwa hiyo utakuwa unaona. Kwa hiyo hayo ndo maisha halisi, na tumemaliza kutembea tembea, sasa tunaelekea nyumbani ikiwa ni usiku saa 12, kwa sababu usiku ushaingia hapo, nadhani utakuwa unaona. So hilo ndo CN Tower. Kwa hiyo kwenye hilo eneo sijafanikiwa kufika, lakini kama Mungu akijalia nitafika. Lakini ndugu mtazamaji, hayo ndo maisha ya Canada na hayo ndo mazingira yake, na hapo ni usiku kwa sababu tunarudi nyumbani. Kwa hiyo huo ndo muonekano wa maisha ya Canada. Ndugu mtazamaji, nikukumbushe usahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kushare ili kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na maisha ya Marekani. Kwa hiyo hapo nadhani utakuwa unaona na naamini pia utakuwa umejifunza kitu kuhusiana na Canada pia. Okay, ndugu mtazamaji, ni kuombe tu usahau kusubscribe, like na kushare ili uweze kupata updates mbalimbali kwenye hii channel yangu, na nimekuonyesha mwendelezo sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya pili, na pia naamini utakuwa umejifunza. Asanteni sana kwa kuendelea kunisikiliza na kuendelea kunisapoti. Asanteni.